Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya tano ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ni Kweli Inauma, iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Utampata kwa simu yake ya 0717 924 403, na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko sehemu ya tano hapa YouTube channel Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX app imeshaisha yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa ya simulizi hii. Unaweza kupakua application hii kwenye Google Play Store, unaandika SMX app, ambayo hii ndiyo kunapatikana simulizi nyingi ambazo hapa zinaendelea taratibu, lakini huko zimekwisha kabisa zote. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 4 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya Damian kufanywa visa vingi na mke wake Latifa mpaka kufikia kulala polisi siku nzima, lakini baadaye alionyesha kumsamehe mke wake huyo kwa kuwa alianza kuonyesha kuhitaji msamaha huo bila Damian kujua kwamba hayo yote kumbe yalikuwa ni maigizo tu ya Latifa. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya tano. Mapenzi yalikuwa ni kama yameanza upya kabisa. Waliishi kwa amani na walikuwa wanapeana mapenzi motomoto kila siku, japo haikuwa ni kama kipindi kile ambacho Latifa alipokuwa ameletwa kutokea kijijini, na sasa alikuwa anaruhusiwa kabisa kutoka kwenda kutembea bila masharti yoyote, na huku alikuwa anatumia nafasi hiyo kukutana na Joakim na kufanya mambo yao, na huku alikuwa anaendelea pia kupeana mipango ya kuishi pamoja hapo baadaye, kitu ambacho Latifa alikuwa anakiamini kwa asilimia zote 100. Hakujua kabisa kwamba Joakim alikuwa ni mzugaji tu, alikuwa anamdanganya. Mambo yalianza kwenda kombo mara baada ya mwezi mmoja kupita. Taratibu mapenzi yalianza kupungua tena, na huku Damian alikuwa ananyimwa unyumba kama mwanzo kwa kupewa sababu ndogo ndogo ambazo hizi hazikuwa na msingi kabisa, mpaka na kuja kushtuka tayari miezi mitatu ilikuwa imeshapita bila kisu kuingia kwenye mfuko wake. Hamu ilikuwa imemshika kweli kweli Damian, ambaye huyu hakuisha kumbembeleza mke wake ampatie kitumbua, ungesema kwamba alikuwa anamtongoza upya, lakini bado hiyo haikuwa na mafanikio kabisa. Hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya zaidi. Latifa akaanza kurudia tena ulevi, na safari hii alikuwa ni mlevi kweli kweli, na penzi lake kwa Joakim likaanza kuwa wazi kabisa, kwa sababu kuna muda alikuja kuchukuliwa pale nyumbani ama kurudishwa na Joakim mwenyewe. Uvumilivu sasa ulianza kumshinda Damian, ambaye sasa aliamua kulipeleka swala hili kule kijijini kwa wazazi wake mwenyewe, ambao hawa walimweleza mshenga wao na kwenda kwa wazazi wa Latifa, ambaye huyu waliwasiliana na binti yao kwa kutumia simu ya mzee Lambert. Wazazi wa Latifa walimsihi sana binti yao kutokufanya yale ambayo alikuwa anayafanya, na huku alikuwa anamkumbusha binti yao huyu faida ya yeye kuishi na Damian, kwamba alikuwa anawasaidia sana, angalau kwa sasa walikuwa na uhakika wa kula milo mitatu kwa siku, lakini haikusaidia lolote bado, maana tayari Latifa alikuwa na uhakika wa kuolewa na Joakim. Hata siku moja bwana Damian aliporudi nyumbani alimkuta mke wake alikuwa amelewa kweli kweli, alikuwa amelala na viatu vile vile. Damian alichukizwa kweli kweli na hali ile na alishindwa kufanya lolote akihofia kupelekwa polisi. Akajaribu kumwamsha Latifa kusudi avue viatu na kulala vizuri, lakini Latifa hakuonyesha dalili ya kuamka na ndio kwanza alikuwa anazidi kukoroma tu. Hapo Damian sasa aliamua kumsaidia mke wake huyo ambaye alikuwa amekosa uaminifu kabisa. Alimvua viatu pamoja na nguo, na wakati anamlaza vizuri ndipo sasa alipopata wazo, naye sasa akaanza kumlaza kiubavu ubavu, akamtelemsha chupi yake kidogo na kisha alipanda kitandani na kujilaza nyuma ya mke wake, na kisha alipeleka dudu yake kitumbuani kwa mke wake na kuanza kujipimia utamu. Alifanya vile mpaka alipomaliza haja zake na kulala, na huku alikuwa mwepesi kweli kweli. Hiyo ndiyo ilikuwa ni tabia mpya ya bwana Damiani. Alikuwa anaombea kila siku mke wake amkute akiwa amelewa kama vile, na hiyo ingekuwa ni rahisi kwake kujipimia utamu, japo kuna wakati mke wake huyu alikuwa anaonekana kuonyesha ushirikiano, lakini ilikuwa ni katika hali ya kutokujitambua. Lakini sasa hii ya leo ilikuwa imezidi zaidi, maana bwana Damian aligundua kwamba mke wake Latifa alikuwa ameingiliwa kinyume na maumbile yake, na ilikuwa ni lazima alifanyiwa hivyo kwa hiari yake mwenyewe, maana alifika akiwa anatembea mwenyewe vizuri tu hapa nyumbani. Potelea pote bwana, ni lazima nimrudishe tu nyumbani kwao kijijini, alizungumza vile Damian, na huku alikuwa anainuka na kuanza kukusanya nguo za mke wake na kuzitia kwenye shangazi kaja ambayo hii ilikuwa na baadhi ya nguo za mke wake. Alipomaliza akajilaza pembeni na kuanza kuusaka usingizi tu. Kama alifanikiwa kupata usingizi bwana Damian, basi ilikuwa ni katika masaa mawili ama matatu tu, Maana mpaka saa 9 alikuwa macho, lakini saa 12 alikuwa ameshaamka tayari, akamwamsha na mke wake pia ambaye huyu bado alikuwa amepotea kwenye usingizi mzito. Latifa, Latifa, hebu amka bwana, wai magari, alizungumza vile Damian kwa sauti ambayo alikuwa amejaa hasira kidogo. Ni wai wapi bwana, kwanza mwenzako bado na usingizi hapa, alizungumza vile Latifa, na huku alikuwa anapapasa pembeni kutafuta shuka. Hapo Damian sasa akamzibua kofi la mgongoni pale pale kwa nguvu sana na kufanya Latifa kurupuke, na huku alikuwa anapiga yule maumivu. Jamani, Damian, nimekufanya kitu gani? Aliuliza vile Latifa, na huku alikuwa anajaribu kujikuna pale mgongoni alipopigwa, lakini mkono ulikuwa haufiki kabisa. Beba kila kitu chako na uondoke. Mimi nimeshindwa kabisa. Yaani mimi unaniambia mara huo nimechoka, mara sijui tumbo linauma, alafu kumbe huko natoa mpaka nyuma kabisa. Alizungumza vile Damian kwa hasira kweli kweli. Hapo sasa Latifa alitazama chini kwa aibu. Alishindwa kabisa kusema lolote. Nadhani alikuwa anajiuliza Damian alikuwa amejuaje hayo yote. Nasema kwamba inuka, chukua vitu vyako vyote uondoke bwana. Vingine nimeshaanza kukusanyia hapo. Alizungumza vile Damian kwa hasira, na huku alikuwa anamshika mkono Latifa na kumvuta atoke pale kitandani. Niache bwana, naondoka mimi mwenyewe. Hata kama nimefanywa nyuma si mimi mwenyewe. Na tena kwa taarifa yako nimefaidi kweli kweli. Alizungumza vile Latifa, na huku alikuwa anajipapatua mkono wake kutoka kwenye mkono wa Damian na kuanza kukusanya vitu vyake na vipodozi kutoka pale mezani pia, na kisha alivyoweka kwenye shangazi kaja, na bila kupiga mswaki wala kunawa uso alitoka nje, na huku alikuwa anaporomosha maneno ya hasira kweli kweli. Na nakwambia kwamba utajuta kunifukuza mimi, mbwa wewe. Kwa nyumba gani hii kama zizi la mbuzi? Unajiita mwanaume mwanaume kwa kipi ambacho ulicho nacho? Ama lidudu lako hilo? Hata punda nalo tena zaidi yako, lakini analala kwenye zizi. Alizungumza vile Latifa bila kujali watu waliojaa nje ambao hawa walianza kuangua vicheko tu. Damian hakujibu kitu zaidi ya kufunga mlango wake na kuanza kujiandaa kwenda gegere kwake kazini. Na wakati anajiandaa alianza kusikia vicheko pamoja na maneno ya kejeli kutokea kule nje. Nilisema mimi wataachana tu, na hii ndio Dar es Salaam sasa. Huyo alikuwa ni mke wa Mde na wenzake wakacheka kishangingi vile vile. Mwenzako amezoea uani, wewe unaingia sebuleni. Kwa nini sasa sitoke nje? Alizungumza pale mwingine na kisha kuendelea tu kucheka, lakini Damian hakuwajali sana. Aliendelea tu kujiandaa, ambapo alitumia kama dakika 10 hivi alitoka nje, ambako aliwakuta baadhi ya wapangaji wenzake walikuwa wamekaa kwenye milango ya vyumba vyao tu, ni kama walikuwa wanamsubiria yeye atoke, maana walimsindikiza kwa macho, na alipotoka kwa mita kama 20 akasikia vicheko vya kishangingi kutoka kwa wale wanawake wapangaji wenzake walikuwa wanaongozwa na huyu mke wa bwana Mde. Damiani alifika vizuri kabisa gegere kwake kule kazini kwake na kisha kumsimulia rafiki yake Kapati, ambaye huyu siku zote huwa anahuzunishwa kweli kweli na hayo ambayo alikuwa anamkumba rafiki yake na mke wake huko nyumbani. Pia kama umemtimua bwana Damiani, mimi naona kabisa umefanya jambo zuri sana. Unajua mademu kama hawa hawafai kabisa kuishi nao yani. Yaani kuna wanawake na heshima zao wanatafuta wanaume waaminifu na kuishi nao. Alafu yanakuchukulia poa kabisa, maskini ya Mungu. Alizungumza vile Kapati, ambaye huyu hakujua kabisa kama kuna jambo zito zaidi linakuja kwa rafiki yake huyu. Maana wakati wanaendelea tu kuzungumza hili na lile, mara wakaliona gari la polisi lilikuwa linakuja na kusimama mbele ya genge la Damiani. Hapo sasa Damiani hakujiuliza tena, akajua fika kabisa kwamba kinajirudia kile kile ambacho kilimtokea miezi kadhaa iliyopita, siku ambayo alikamatwa na polisi kwa kosa la kumpiga Latifa. Hapa sasa nimekwisha, alizungumza vile Damiani kwa sauti ya chini iliyojaa unyonge, na huku alikuwa anatazama chini. Alikuwa anashindwa kabisa kuwatazama polisi wawili waliokuwa wanashuka kwenye gari na kumfuata kwa mwendo wa haraka pale gengeni, na huku sura zao zilikuwa zimejaa hasira kweli kweli. Damiani ndio nani kati yenu? Aliuliza vile mmoja kati ya wale polisi wawili mara baada ya kufika pale walipokuwa wamesimama Damiani pamoja na Kapati, ambaye kiukweli huyu bwana Kapati alikuwa anatetemeka miguu yote miwili na huku jasho lilikuwa linamchuruzika tu. Damiani ambaye huyu hakutaka kusumbua chombo cha dola akainua uso wake na kisha kumtazama askari ambaye alikuwa ameuliza swali hilo, maana sauti yake haikuwa ngeni kabisa masikioni mwake. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na kwamba alikuwa na rafudhi ya Kikuria. Alimkumbuka vizuri kabisa kwa haraka kwamba ndiye yule askari ambaye siku ile alimzabua mtamo wa nguvu pale nyumbani kwake. Ni mimi hapa afande, naomba msinipige, naenda mwenyewe kabisa kituoni, alizungumza pale Damiani kwa sauti ya unyenyekevu iliyojaa uoga na kubembeleza, na Na huku alikuwa anapiga magoti mwana Damian, na viganja vya mikono yake alikuwa amevikusanya pamoja mfano wa mtu anayesali hivi. Mshenzi sana wewe. Hebu inuka haraka. Si unajua na kwamba unaweza sana kupiga wanawake, si ndio manake? Kauli ile ya yule askari ilienda sambamba na teke moja la nguvu la kifuani, teke ambalo hili lilimsukuma Damian na kuangukia mgongo pale pale. Hapo sasa bwana Kapati aliweza kushuhudia rafiki yake Damian alikuwa anapokea kichapo cha nguvu kutoka kwa wa polisi kabla ya kunyakuliwa na kisha kutupiwa kwenye gari kama mwizi ama mbakaji, na kisha safari ya Mbezi kituo cha polisi ilianza, na Kapati yeye alikuwa anausindikiza kwa macho tu mpaka walipotoweka kabisa mbele ya upeo wa macho yake. Na kwa madereva wa bodaboda na wafanyabiashara wenzake walikuwa wanaliongelea tu tukio hilo la kuchukuliwa kwa Damian bila wao kufahamu sababu iliyokuwa inampeleka Damian kituoni ilikuwa ni ipi. Hakika roho ilikuwa inamuuma sana bwana Kapati, ambaye huyu alitulia kwa masaa kadhaa. Alikuwa anafikiria tu maisha magumu ambayo alikuwa anaishi mwenzake bwana Damian. Kwa sasa huyu mwanamke anapata wapi nguvu ya kumfanyia hivi Damian namna hii kweli? Alikuwa anajiuliza tu maswali bwana Kapati, ambaye huyu baadaye sasa alishauriwa na wenzake aende kituo cha polisi ili kujua sababu ya kwa nini rafiki yake Damian alikuwa amekamatwa. Mida ya saa 6 za mchana Kapati alifunga banda la rafiki yake pamoja na banda lake mwenyewe na kisha alielekea kituo cha polisi akiongozana na wenzake watatu. Wawili walikuwa na madereva bodaboda na mmoja alikuwa ni mfanyabiashara mwenzake. Kule kituo cha polisi sasa marafiki wale hawakupewa nafasi ya kumwona Damian kabisa. Zaidi walielezwa kwamba kosa la Damian ilikuwa ni kumshambulia mwanamke na kumtukana hadharani na pia kumnyanyasa na kumfukuza nyumbani. Kama kuna mtu alikuwa amehuzunika kweli kweli na jambo hilo, basi alikuwa ni Kapati, kwa sababu yeye ndio alikuwa anafahamu kabisa sababu ya Damian kumpiga Latifa ilikuwa ni ipi. Na kwa sababu kama hiyo ni wazi kabisa kwamba Damian alikuwa sahihi na mwenye makosa yote alikuwa ni Latifa. Afande, samahani, lakini hata wewe lazima ungelazimika kufanya hivyo kama mkeo angekufanyia kama alivyofanywa Damian. Alizungumza vile Kapati, na kwa alikuwa anatumia sauti yake kuonyesha jinsi alivyokuwa anajisikia moyoni mwake kwa kile ambacho Damian alikuwa amefanyiwa. Kijana, hebu chunga kauli zako sawa sawa. Unawezaje kumfananisha mke wangu na wanawake wa ajabu ajabu? Hebu ondokeni hapa kabla mjanyunga na mwenzenu huko ndani, sawa? Aling'aka vile huyu askari wa mapokezi akionyesha kuchukizwa kweli kweli na kitendo cha Kapati kufananisha matendo ya Latifa na mke wake. Ni wazi walikuwa nafahamu kabisa Latifa alikuwa anafanya kitu gani kwa Damian. Mara baada ya kusikia kwamba wanaweza kupelekwa mahabusu kama mwenzao Damian, kwa hivyo moja kwa moja marafiki hao sasa walielekea mpaka Makondeko pale kijiweni kwao na kuanza kujadili juu ya swala hilo. Ina maana Kapati unafahamu kabisa sababu ya kukamatwa kwa Damian? Aliuliza pale mmoja kati ya wale wafanyabiashara wenzake, na hapo sasa Kapati alisimulia kama alivyosimuliwa na Damian. Hakika ilimuumiza kweli kweli kila mtu aliyekuwepo pale kijiweni. Kapati, unasema kwamba anayemchukulia mke wake ni yule jamaa wa DS yule anatembelea kiviti hivi? Aliuliza pale mmoja kati ya dereva wa bodaboda akionyesha kwamba alikuwa na mashaka fulani hivi. Ndio, ni yeye. Jamaa, nasikia mama yake ana pesa chafu kinoma, yani ndio zinampatia kiburi na kuingilia ndoa za watu, na anaonga mapolisi wa mtese jamaa kila siku yani. Alizungumza vile Kapati, ambaye japo wenzake walionyesha kuumizwa na jambo hilo, lakini yeye alionekana kuumia zaidi ya wenzake. Hapana bwana, mimi namfahamu kabisa Joakim bwana. Kuna siku mbona nilimpelekea kidebe nyumbani kwake kule. Lile duka sio la kwake wala la mamake. Na tena amepanga Kimara, naishi Kimara na mke wake na watoto watatu yule. Alizungumza pale huyu bodaboda ambaye alikuwa anatilia mashaka kwamba Joakim alikuwa ni tajiri na mmiliki wa duka la DS Beauty Point. Lakini bwana Damian anasema kwamba hilo duka ni la yule jamaa na kuna mpangaji mwenzao pale anafanya kazi kwenye hilo duka. Alizungumza pale Kapati akionekana kwamba alikuwa na uhakika na kile ambacho alikuwa anazungumza. Mimi nakwambia sasa bwana Kapati, huyu Damian amedanganywa tu. Joakim pale kwenye duka ni msimamizi tu, wala sio la kwake wala nini. Na tena sasa yale maduka yapo mengi tu hapa Dar es Salaam. Lipo Kariakoo, liko Mwenge, liko Sinza, liko Tegeta, liko Masaki na mpaka lingine liko Njombe kule kwa kina Felix Mwenda kule. Na hizo sehemu zote kuna wasimamizi wake wengi tu. Alizungumza pale dereva yule wa bodaboda. Hapo sasa wakazuka mjadala mpya kabisa. Hivi kwa nini Damian asiende kumaliza bosi wa huyo pimbi, pengine anaweza kusaidia? Aliuliza pale mmoja kati yao. Kweli bwana, hilo linaweza kuwa wazo zuri kabisa. Ninamfahamu kabisa huyo mama ni mtu mzuri sana. Hata ukimkuta dukani anakuhudumia vizuri sana huyo mama. Alizungumza pale mwingine na mmoja wao alidakia.
Na tena huyo Joakim anamuogopa sana huyo mama. Maana kuna siku nilimkuta pale dukani anamsema kweli kweli Joakim kwa ajili ya kutoa kauli mbaya kwa wateja. Huwa hataki uonevu kabisa yule mama yani. Kila mmoja sasa alikuwa anazungumza la kwake na huku mwingine alikuwa anaongezea pia. Lakini kisha mweleza bosi wake na yeye aondoke kabisa huu mtaa, unajua. Vinginevyo anaweza kuja kumsumbua. Alishauri vile mmoja wao, lakini mwingine akapingana nao. Hakuna haja ya kuondoka kabisa bwana. Unadhani atakuwa na uwezo wa kumsumbua tena? Kwa sababu hatakuwa na uwezo wa kuonga polisi tena. Maana mimi naamini kabisa kwamba yule bosi wake atamfukuza kazi yule. Hapo wote sasa waliunga mkono swala hilo, na sasa swali likaja, je, Damian atatoka lini pale mahabusu na atatokaje? Likawa ni swali jingine tena. Wakati wao wakiwa wanajiuliza juu ya swala hilo, huku kituo cha polisi sasa mambo yalikuwa na mazito kweli kweli, na ni mambo ya kuumiza kweli kweli kwa Damian. Maana wakati ule alipoletwa kituo cha polisi alipelekwa kwenye kijichumba fulani kidogo, alianza kupewa kichapo ambacho kilikuwa kimekosa mpangilio kabisa. Yaani kama angepigwa mtamo wa nguvu na kuanguka sakafuni, basi ingefuatiwa teke la tumbo, na wakati anaugulia maumivu ya teke hilo, basi angestukia tu ngumi na tua shavuni, ile tu anapeleka kupoza ngumi hiyo shavuni, angezinduliwa tena na kofi la uso ambalo lingemletea nyota nyingi usoni mwake, na kabla hajafahamu idadi ya rangi za nyota zile ambazo anaziona, basi angeongezewa tena teke la mgongoni. Hapo sasa Damian angeachia kile uchangufu kama vile anakamaliwa jipu ama anafanya operation ya bila ganzi hivi. Angepiga kelele Damian na kuomba msamaha. Angejuta pia kwamba harudi tena. Alikuwa analia sana Damian, na kiukweli ilikuwa inatia huruma sana. Hapo sasa Damian angeendelea kupigwa kwa dakika kadhaa na kisha anapelekwa mahabusu, ambako huko alikaa na huko alikuwa anawaza na kutafakari juu ya yale yote yaliyokuwa yanamtokea, kwamba ilikuwa ni sababu ya nini, ama ilikuwa ni laana ya kutembea na Mama Shukuru na huko akiwa ni mwanamke wa mzee Muhando. Lakini mbona hawala hanaga laana? Sasa ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Maana Mama Shukuru hakuwa ni mke wa mzee Muhando, alikuwa ni hawala wake tu. Wakati anawaza hayo yote na hajapata jibu, mara Damian akaja kuchukuliwa mida ya saa mbili mbili za usiku na kijana yule yule mpigaji yule, na kuendelea kupata kichapo bila kupata chakula chochote. Ukweli leo Damian alikuwa anahisi kwamba ndio alikuwa ni mwisho wa maisha yake na kwamba alikuwa anakwenda kupoteza uhai. Hakika alikuwa anatia huruma kweli kweli kijana wetu, lakini bado huwezi amini. Yaani huyu askari mpigaji aliendelea tu kipigo kama kawaida mpaka alipoingia askari mwingine mwenye nyota moja. Sasa Warioba, kwanza nizungumze na huyo mpuzi, alizungumza pale huyu askari mwenye nyota moja. Na hapo sasa ndipo ikawa ni afadhali yake bwana Damian, na yule askari akamwacha Damian ambaye huyu alikuwa amelala chini kwa kujikunyata akiwa anasikilizia tu maumivu. Hapo sasa huyu askari mwenye nyota moja akamsukulia Damian na kumchuchumalia pale ambapo alikuwa amelala. Dogo, shida nini? Kwa nini unasumbua watu kwa vitu vidogo vidogo sana? Aliuliza vile huyu askari kwa sauti tulivu na ya upole. Hapo sasa kiukweli Damian hakujua kabisa ajibu kitu gani. Alibaki ametulia tu anasikilizia maumivu. Sikiliza kijana, mimi nikushauri kitu kimoja, hebu acha kabisa kushindana na watu wenye mji huu, sawa? Sasa sisi tunakuachia kwa mara ya mwisho. Ukiletwa tena hapa polisi kwa kesi ya kumpiga ama kumfukuza mke wako, utakiona cha mtema kuni, alizungumza pale huyu askari na kisha akainuka. Warioba, mwacha aende zake bwana, kama hajaelewa safari hii basi litakuwa ni sikio la kufa hilo, alizungumza vile huyu polisi, na huku alikuwa anatoka zake nje ya chumba kile. Damian aliachwa pale polisi mida ya saa 2 za usiku na kuelekea Makondeko. Bahati nzuri kwake alikuwa na 2,000 mfukoni ambayo hiyo alikuwa ametoka nayo pale gengeni wakati anakamatwa. Kwa hivyo sasa alitumia usafiri wa bodaboda kufika nyumbani kwake ambako alikuwa amepanga, na huko njiani alikuwa anajipanga kutokubali kabisa huduma yoyote kutoka kwa Latifa endapo atafanya kama siku ile, na alipanga kutomsamehe kabisa kwa lolote lile. Damian alifika nyumbani mida saa 3 za usiku, na ni kama alivyokuwa ametarajia. Alimkuta Latifa alikuwa ndani amejilaza kitandani. Alikuwa anazungumza na simu muda ule. Ni wazi kabisa kwamba alikuwa anazungumza na mpenzi wake, maana alikuwa anazungumza kwa kujibebisha hivi. Damian aliingia ndani na kuvua nguo zake ambazo alikuwa amevaa, akachukua maji na kwenda kuoga, na kwa Latifa ambaye huyo hakuonyesha kumjali, alikuwa anaendelea tu kuzungumza na simu. Bebe jamani, fanya basi unipangie chumba mwenzako, siwezi kabisa tena kuishi hapa. Hayo yalikuwa ni baadhi ya maneno ambayo Latifa alikuwa anazungumza na simu, yaliweza kusikika vizuri kabisa masikioni kwa Damian ambaye huyo alikuwa anaombea jambo hilo ambalo Latifa alikuwa anazungumza litokee hata leo tu. Mara baada ya kumaliza kuoga sasa, Damian alivaa nguo zake vizuri Alitoka nje, alienda madukani ambako miaka ya nyuma alikuwa anapata chakula siku ambazo hakuwa na mpango wa kupika, maana kulikuwa na mama ntilie kadhaa katika upande ule. Licha ya kula na kumaliza mapema, Damiani ambaye chumba alichokuwa amepanga mwenyewe alikuwa anakiona kichungu, alikaa pale madukani mpaka mida ya saa 5 za usiku, na kisha alianza safari ya kurudi nyumbani kwake ambako ni kama mita 200 hivi kutokea pale madukani. Na huku njiani alikuwa anampigia simu rafiki yake Kapate na kumjulisha kwamba alikuwa ameshaachiwa kutoka kituo cha polisi. Da, ungeniambia mapema kaka, lakini afadhali wamekuachia. Cha msingi Latifa wameshaachana naye, alizungumza pale Kapate kwa sauti iliyokuwa na kuchangamka. Hapo kiukweli nafsi ilimsuta kweli kweli Damiani, maana bado Latifa alienda kumuona nyumbani kwake, kwa hivyo maisha yake yalikuwa yanaendelea bado. Ndio hivyo kaka, hata mimi nashukuru sana kuachana na yule mwanamke. Damiani alilazimika kudanganya vile, maana licha urafiki wake na Kapate, lakini hawakuwa na utamaduni wa kutembeleana kabisa nyumbani. Huo ndio ulikuwa ni ukurasa mpya kabisa na mfupi wa maisha mapya ya Latifa na Damiani. Waliishi chumba kimoja kama dada na kaka, kwa maana kwamba hakuna dudu, hakuna kitumbua, kila mmoja alikuwa na mambo yake tu. Japo kuna muda Latifa alionekana kukosa fedha na kuamua kupika vyakula ambavyo Damiani alikuwa ananunua pale nyumbani kwa ajili yake mwenyewe. Na wakati ambao Damiani alipoamua kuwa mkali juu ya vitu vyake, Latifa angemkumbusha jambo. Umesahau wewe? Kwa hivyo nataka nikale wapi sasa? Wewe ndio umenileta huko Dar es Salaam mama? Hapo sasa Damiani angekuwa mpole na kuendelea tu kutoa huduma. Latifa hakuwajibika kabisa kwa lolote kama mke. Ukiachilia mbali kutotoa ujumba, lakini pia hakujihangaisha kabisa hata kumfulia Damiani. Hata kupika yenyewe pia ilikuwa ni siku ambazo hakuwa na pesa za kutumia. Japo alikuwa analala kitanda kimoja kabisa, lakini Latifa aliweza kuzungumza na simu mbele ya Damiani, na huku alikuwa anabembelezana na mpenzi wake huyo. Kitu ambacho Damiani kilikuwa kinamfurahisha ni kwamba hakuwa anazungumza usiku, zaidi walikuwa na chati tu kwa kutumia na SMS. Hivi Latifa, tutaishi maisha kama haya mpaka lini? Kama umetokea kumpenda wewe jamaa, si uende ukaishi naye sasa? Alikuwa anazungumza vile Damiani ambaye sasa alianza kumchoka Latifa, ambaye huyo kuna muda alikuwa anarudi usiku sana pale nyumbani, na tena alikuwa amelewa chakali, na alikuwa analazimika kumfungulia mlango muda wote ambao watakaorudi. Hakika iliwashangaza kweli kweli hata majirani, na kwa kila mdee walikuwa wanamcheka kweli kweli na kumsimanga Damiani. Bwana kwani mimi nikiendelea kukaa hapa ninakukera kitu gani? Ama ndio umeshaanza kunichokoza sasa? Aliuliza pale Latifa kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa jeuri kwa hali ya juu kweli kweli. Lakini Latifa, nadhani mimi najisikia vipi kuwa na mwanamke ambaye nimemgharamia kutoka Songea tena vijijini kabisa, alafu anakuja kufanya mambo kama haya hapa mjini ambapo mimi ndio ninamuweka kweli? Alizungumza pale Damiani kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira wakati wanazungumza siku moja asubuhi. Ilikuwa ni siku ambayo jana yake usiku Latifa alirudi akiwa amelewa kweli kweli, na bahati nzuri ni kwamba siku hizi Damiani alikuwa ameshaacha ile tabia ya kumnyandua Latifa wakati akiwa amelewa. Sasa ndio kitu gani sasa? Kwani lazima au nataka nikurudishie nauli yako ambayo ulinitoa kutoka Songea ama hapa au? Aliuliza pale Latifa kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa kejeli kweli kweli. Latifa, hujui mimi naumia kiasi gani? Haujui. Unadhani mimi ningekufanyia wewe ungefurahia kweli hayo yote ambayo unanifanyia mimi? Aliuliza pale Damiani ambaye muda wote alikuwa anajizuia asifanye jambo lolote ambalo hili lingeweza kumtia hatiani. Bwana usinipige makelele mimi hapa. Eti unavyoumia unavyoumia. Kama inauma si uchomoe sasa? Alizungumza pale Latifa na huku alikuwa anapiga hatua kutoka nje. Ukweli sidhani kama Damiani alifikiria mara mbili mbili, ama sijui kama alidhamiria kufanya vile na kwamba lilitokea kwa bahati mbaya tu ama alikuwa amedhamiria kweli, maana lilimtoka teke moja zito sana ambalo hili lilikwenda kutoa mgogoni kwa Latifa ambaye alienda kujibamiza uso wake kwenye kingo ya mlango ambayo hii ilikita usawa wa mdomo wake na kubomoa kabisa meno mawili, moja la juu na moja la chini pale pale. Hapo sasa mara baada ya kujibamiza pale akarudishwa nyuma ambako alikutana na kofi la shavuni ambalo hili lilitokea nyuma, na kwa Latifa mwenyewe alikuwa anashindwa kabisa kupiga kelele hata moja. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na damu kuja mdomoni. Kofi hilo likamtupa Latifa chini pale pale ambapo alifuatiwa na ngumi nzito usawa wa pua yake. Yaani bora hata polisi wakaniue kabisa, lakini na wewe ushike adabu yako. Pumbavu. Alizungumza vile Damiani na alikuwa anaendelea kupeleka ngumi mfululizo ambazo hizi zilikuwa zinatoa usoni kwa Latifa ambaye sasa alianza kutoa kilio kilichoenda sambamba na mtoko wa damu nyingi kweli kweli mdomoni pamoja na puani. Kilio cha Latifa kilikusanya watu wengi sana nje ya nyumba ile, Lakini hakuna hata mmoja aliyejaribu kuingilia ugomvi ule ambao ulikuwa unaendelea mpaka Damian alipoona kwamba ilikuwa imetosha na kwamba kipigo kile kinaweza kufidia maumivu ambayo anaenda kuyapata huko kituo cha polisi. Sasa alimwachia Latifa na kuondoka zake kuelekea kijiweni kule Makondeko. Aliacha watu walikuwa wanamshangaa tu Latifa ambaye huyu alikuwa amepondeka vibaya mno na wengine walikuwa wanadiliki kumzomea kabisa. Ulizania kwamba kuna mwanaume bwege moja kwa moja eh? Na wengine walikuwa wanasema afadhali sasa maskini ule kaka amemtolea uvivu. Yaani alikuwa anatia kinyaa kweli kweli. Sasa ndo akadange vizuri. Wengi walikuwa wanazungumza maneno ambayo wao walikuwa wanaona kwamba ilikuwa nafaa. Ni kweli watu walikuwa wanaonyesha kutopendezwa kabisa na tabia za Latifa, na walikuwa wanaonyesha kuridhika kabisa na kile kipigo ambacho Latifa alikuwa amepokea, ikiwa ni kama ni malipo ya matendo yake mwenyewe. Kati ya hao waliokuwa wamependezwa na kipigo kile alikuwa ni mke wa Mdee ambaye naye pia alikuwa anashekia pembeni tu. Yeye alichukua simu yake na kisha kumpigia mume wake simu ambayo bahati nzuri ni kwamba simu ile haikuchelewa kabisa kupokelewa. Ndugu yangu tayari wameshatifuana tena huko, alizungumza pale mke wa Mdee kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa umbea na ushaku na hivi. Nani tena kina Latifa ama? Aliuliza pale Mdee naye kwa sauti ile ile ambayo ilikuwa imejaa umbea kama ya mke wake. Nani mwingine sasa? Ni hao hao, yani Damian amempiga Latifa hata sijui anaweza kutazamika tena. Yaani amembomoa uso wote maskini, alizungumza pale mke wa Mdee kipashe kuona hivyo, na huko alikuwa anamalizia kwa kicheko cha kimbea. Basi ngoja nimwambie Joakim akamsweke ndani huyo mshenzi huyo, alizungumza pale Mdee kwa shauku kubwa kweli kweli. Na tena umwambie afanye haraka kabla Damian hajafika mbali, maana ametoka hapa anaelekea barabarani huko, alizungumza pale mke wa Mdee kabla hajakata simu, na kisha mke wa Mdee ndiye akajifanya kwenda kumtazama Latifa ambaye huyo bado alikuwa ndani tu anaendelea kuangua kilio na damu zilikuwa zimemjaa puani pamoja na mdomoni. Damian sasa mara baada ya kutoka nyumbani kwake alikuwa anatembea kwa haraka haraka na kwa tahadhari kubwa, na kwa alikuwa ni mwenye wasiwasi mwingi kweli kweli. Damian alikuwa anahofia kukutana na polisi ambao hawa alikuwa anaamini kabisa kwamba endapo akimkamata leo basi watammaliza kabisa, kama sio kumwacha na kilema cha maisha kabisa. Lakini kwa bahati nzuri alifika barabarani na kukutana na rafiki yake Bwana Kapati. Kaka vipi, mbona kama unaonekana una wasiwasi sana, vipi, kuna tatizo? Aliuliza pale Bwana Kapate mara baada ya kuona hali ya rafiki yake Damian ilikuwa ni mbaya. Ukweli Damian alikuwa katika hali ambayo alikuwa hajui kabisa cha kusema, maana alishawahi kumdanganya kwamba Latifa alishaondoka nyumbani kwake na kumbe alikuwepo Latifa. Mwisho wake Bwana Damian hakuwa na namna. Aliamua kumweleza ukweli kabisa rafiki yake Kapate. Alianza kumweleza kuanzia alivyoambiwa pale kituo cha polisi na kwamba alikuwa analazimika kuishi na Latifa bila kujali chochote ambacho alikuwa anakifanya mwanamke huyo. Damian akamsimulia kila kitu na maisha ambayo alikuwa anaishi pia mara baada ya kutoka kituo cha polisi majuzi, mauzi na machukizo aliyojaa dharau aliyokuwa anafanywa na Latifa kiasi cha kuamua kumpiga pia. Yote alimsimulia rafiki yake Bwana Kapate. Habari hiyo ya kufurahisha na kushtua ilimshangaza kweli kweli Bwana Kapate. Damian, hapa hapawezi kabisa kukufaa hapa, nakwambia kabisa. Polisi wataingia sasa hivi hapa kukukamata, alizungumza pale Kapate kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa wasiwasi. Sasa nitakwenda wapi Kapate? Wacha wanikamate tu, unadhani nitauzaje kuwakimbia polisi sasa? Alizungumza pale Damian kwa sauti ambayo ilikuwa imepoa, ilikuwa na kila dalili ya wazi kabisa kukata tamaa. Hapana Damian, chukua funguo nenda geto kwangu kule, alizungumza pale Kapate, na huku alikuwa anampatia funguo Damian ambaye huyo aliupokea mara moja ufunguo ule na kuanza safari ya kuelekea Kibamba kwa Mangi ambako huko ndio Bwana Kapate alikuwa anaishi na alikuwa hajaoa kabisa bwana huyo. Na kumbe basi mara baada ya Bwana Mdee kupigiwa simu na mke wake na kumaliza kilichotokea kule nyumbani, Mdee aliyekuwa anahudumia wateja aliacha mara moja na kisha kwenda ofisini kwa meneja wake ambaye huyu alimkuta akiwa anajaribu kuweka sawa mahesabu ya pesa ambazo alikuwa ametumia kwa matumizi yake binafsi ambayo hayakuwa halali kabisa, na ukizingatia kwamba alikuwa anatakiwa kufunga mahesabu ya wiki. Kaka yule jamaa kashampiga tena Latifa, alizungumza pale Mdee kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa umbea na uchochezi hivi. Hakika Joakim alishtuka kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa hizo. Alishikwa na hasira za ghafla kabisa. Yaani huyu mshenzi safari inamwambia kwamba atapotelea jela huko huko. Yaani bora kafungwa kabisa huyo, alizungumza pale Joakim na kwa alikuwa anainuka kutokea kwenye kiti. Na tena meneja, itakuwa vizuri sana ukimfunga alafu Latifa anabakia peke yake pale ndani. Ushaona anakuwa amekupunguzia kazi ya kumbania chumba sasa, alizungumza pale Mdee na huko alikuwa anamtazama Joakim ambaye huyu alikuwa anajipekua mfukoni kutafuta simu ambayo hii ilikuwa imefunikwa na karatasi mezani pale. We ngoja tu, Yaani kama sio kumfunga basi atakimbia mwenyewe kabisa na kuacha kile chumba kwa hiari yake mwenyewe. Alizungumza pale Joakim ambaye huyu alianza kupekua simu yake pale mezani na kuipata. Mara baada ya kupata simu yake sasa alibofya namba fulani na kuipiga na kisha aliweka sikioni, na huku alikuwa anachukua funguo za gari yake na kuanza kutoka nje, na huku Mdee naye alikuwa anafuata nyuma nyuma. Halo, habari za siku kaka? Alikuwa anazungumza pale Joakim na huku alikuwa anatembea kwa haraka haraka kutoka nje. Alikuwa anapitiliza sehemu ya duka kubwa lililokuwa limejaa wateja na kutoka nje, na huku alikuwa anaendelea tu kuzungumza na simu bila watu wengine kusikia upande wa pili wa simu ile. Kaka, mambo mabaya bwana, nasikia jamaa amempiga tena yule demo yule. Ndio kaka, kama kawaida, lakini safari nataka tumalize kabisa swala hili. Ya, nadhani tukikutana tutazungumza vizuri. Mwambie Warioba basi anapajua nyumbani. Sawa kaka, basi watanikuta mimi ndio naelekea huko sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Joakim na maongezi yale yaliishia pale, kwa maana kwamba alikata simu na huku alikuwa anaingia kwenye gari yake Toyota Vitz akaliwasha na kuondoka kwa spidi kweli kweli kuelekea upande wa Kibamba. Wakati ule Mdee alikuwa amesimama kwenye mlango wa duka, alikuwa anasindikiza tu gari kwa macho mpaka lilipotokomea, ndipo sasa alipotoa simu yake na kumpigia simu mke wake ambaye huyo ni kama alikuwa anasubiria simu ile tu, maana alipokea mara moja simu hiyo. Ehe, niambie vipi Tale, umeshamwambia? Aliuliza pale mke wake bwana Mdee kwa sauti fulani iliyojaa shauku hivi. Unauliza kumwambia? Nadhani huko alikuwa anakaribia kufika sasa. Alizungumza vile Mdee kwa sauti ya kipashikuna akiongeza na chumvi kabisa. Yaani anaendesha gari haraka kama gari lazima moto hivi. Alizungumza pale Mdee na hapo wote walicheka. Basi tusubiri tuone mtiti tu. Alizungumza vile mke wake na kisha walikata simu hiyo. Dakika chache sasa mara baada ya Damian kuondoka pale kijiweni, mara Kapati akaliona gari la polisi ambalo hili lilikuwa linaongozana na Vitz nyeusi kuelekea kule ambako Damian alikuwa anaishi. Hapo sasa Kapati akajua kabisa tayari mambo yalikuwa yameshaanza na rafiki yake alikuwa ameshaanza kutafuta sasa. Hivyo Kapati akawaita wafanyabiashara wenzake pamoja na baadhi ya madereva bodaboda na kuanza kuwasimulia mkasa mzima ambao huo ndio unamhusu Damian na kile ambacho kilikuwa kimemtokea asubuhi ya siku ile. Na hivyo tunavyozungumza sasa, polisi wameshaenda nyumbani kwa Damian kumsaka sasa hivi yani. Alizungumza pale Kapati na huko alikuwa anamalizia kuwasimulia kile ambacho alikuwa amekifanya Damian. Kwa kumbe bado alikuwa anaishi naye siku zote. Si alisema kwamba alikuwa ameshamtimu ama? Aliuliza vile mmoja kati yao kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa mshangao na staajabiko hivi. Da. Yaani kusema kweli hata mimi nilishangaa sana mara baada ya kuniambia hivyo. Lakini ukweli ni kwamba jamaa aliamua kuficha ukweli tu. Unajua jamaa alilazimishwa kukaa naye yule na sio kama mke ila kama kaka na dada tu miezi yote hii. Alizungumza pale Kapati ambaye huyu alisimulia kila kitu kama ambavyo kilikuwa. Wakati wanaendelea tu kusimulia, na ndipo sasa walipoliona gari la polisi ambalo hili lilikuwa linatoka kule ambako lilikuwa limeelekea, yani mtaani kwake na Damiani. Kazi ipo sasa. Yaani kweli njaa mbaya. Yaani kweli wajamaa wanaamua kuuza haki ya mtu kwa pesa kweli jamani? Alizungumza pale mama mmoja ambaye huyu alikuwa anafanya biashara ya kuuza viazi mviringo kwa sauti ambayo hii ilikuwa imejaa masikitiko makubwa, na huku alikuwa analitazama tu gari hili ambalo lilikuwa limenyosha barabarani kuelekea upande wa Kibaha, nyuma yake wakionekana polisi kadhaa waliokuwa wamesimama pamoja na Latifa na mke wa Mdee waliokuwa wamekaa. Na wakati ule ule sasa ukaliona gari jingine hili Toyota Vitz likiwa linaelekea upande wa Mbezi. Jamani, inabidi tufanye jambo kumsaidia Damian aondoke na ile jambo. Maana ni wazi kabisa kwamba yeye hana makosa kabisa, alishauri vile mmoja kati ya wale madereva bodaboda. Sasa hapa cha kumsaidia Damian ni kumshauri achague moja, kama sio kukutana na bosi wa Joakim basi amue kurudi tu kijijini kwao huko akaendelea na maisha yake, alizungumza vile mwingine. Hilo nalo ni jambo la msingi sana, kama vipi bora aende zake Songea tu, vinginevyo watamuua kabisa hapa mjini, aliunga mkono vile mtu mwingine. Lakini hata kama ataenda huko Songea kwao, lazima kwanza akamweleze bosi wake huyu mjinga, bila hivyo atazidi kuwaonea watu tu, alizungumza vile huyu dereva bodaboda, na mwisho wa siku alikubaliana hivyo. Hapo sasa walimchangia dereva mmoja bodaboda ambaye huyu alikubali kwenda kumchukua Damian nyumbani kwa Kapati, kumchukua Damian na kwenda nyumbani kwa Damian kuhamisha vitu vya kijana wetu Damian ambaye huyu hakutakiwa kabisa tena kurudi pale nyumbani kwake. Lakini ile kijana bodaboda anatoka tu pale polisi na wakaingia pale pale na gari lao ambalo hili wakalisimamisha pale pale, na polisi wawili walishuka kama kawaida yao moja kwa moja. Sasa walienda kwenye banda la Damian ambalo hili lilikuwa karibu kabisa na banda la Kapati. Mwenye hili banda yuko wapi? Aliuliza pale askari mmoja ambaye wiki chache zilizopita wakina Kapati walimshuhudia akiwa anamtembezea kichapo mwenzao Damian pale pale.
Leo hajafungwa kabisa afande, alijibu vile Kapate, na huku alikuwa anajifanya alikuwa anapanga panga matunda kwenye meza kubwa ya pale bandani kwake. Una uhakika kwamba leo hajafungwa kabisa? Aliuliza vile kwa sauti ya vitisho askari yule Warioba. Ndio, hajafungwa kabisa afande, si unaona kabisa bado pamefungwa hapa au? Alizungumza vile Kapate kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anaendelea tu kujifanya yuko busy. Hapo sasa huyu askari akamtazama mwenzake na kumpatia ishara ya kusogea pembeni, ambako alizungumza mawili matatu na kisha Warioba akarudi pale kwenye banda la Kapate. Sasa na kuachia maagizo yake. Ukimwona mwambie kwamba yani kwa usalama wake aje mwenyewe ajisalimishe kituo cha polisi cha Mbezi kwa Yusufu. Na kama tukitumia mafuta ya gari letu tukamkamata, basi atalipia kuanzia mafuta mpaka nguvu zetu. Alizungumza vile afande huyo Warioba kwa jazba kweli kweli. Samani kaka afande, kwani Damian amefanya makosa gani? Aliuliza vile mmoja kati yake na mama waliokuwa wanafanya biashara pale Makonde, kwamba huyu alikuwa anafahamu chanzo chote mwanzo mpaka mwisho kuhusu Damian pamoja na mke wake Latifa. Hapo sasa Warioba akamtazama huyu mama kwa jicho la hasira kweli kweli. Ukitaka kujua njoo kituo cha polisi, alizungumza vile Warioba, na alikuwa anatembea kuelekea kwenye gari ambalo hili alikuchelewa kabisa kuanza safari kuelekea Mbezi kwa Yusufu, na huku alikuwa anawacha watu wote waliokuwa wanawasindikiza tu kwa macho. Hata walipojihakikisha kwamba walikuwa wameshafika mbali, waliangua vicheko vya ushindi kwa kuwafanya wenzao mabwege. Nusu saa baadaye tayari Damian alikuwa juu ya pikipiki, alikuwa anakaribia kufika kwenye nyumba aliyokuwa amepanga, sehemu ambayo hii alikuwa anakwenda kwa lengo moja tu. Lengo ilikuwa ni kukusanya kila kitu ambacho kilikuwa chake kusudi atoroke. Ukweli hakuwa na vitu vingi sana pale kwenye geto lake. Sana sana kulikuwa na kitanda cha kawaida tu pamoja na godoro, kulikuwa na nguo moja moja pamoja na akiba yake ya pesa ambayo hii alikuwa ameificha kwenye kijikaptula kifupi cha jinsi ambacho kilikuwepo mle chumbani pia. Hivyo vingine sasa sijui mandoo ya maji, masufuria, hakuona kama vilikuwa vya msingi sana kwake. Aliona kwamba angeweza kupambana tu na kununua vingine. Lakini mara baada ya kufika kwenye ile nyumba aliyokuwa amepanga sasa, alikuta mlango ulikuwa umefungwa na kufuli mpya kabisa, na tena kufuli kubwa na imara kabisa. Kwa maana hiyo kwamba singeweza kabisa tena kuingia pale ndani ya chumba chake. Hata sasa Damian alipouliza juu ya kufungwa kwa mlango wake, akaambiwa kwamba mlango ulikuwa umefungwa na Joakim, tena mbele ya polisi kabisa, na alikuwa anatamka wazi kabisa kwamba Damian hatakiwi kabisa kuingia mle ndani, na popote atakapopatikana basi cha mtema kuni atakiona. Sikiliza Damian, inabidi sasa hapa twende tukamwone bosi wake na Joakim, vinginevyo utadhulumiwa kila kitu chako, kuanzia mali mpaka mke wako kabisa, ambaye huyu sasa najua kabisa umuhitaji tena. Alishauri vile bodaboda bila kufikiria kile ambacho anakwenda kukutana nacho kule dukani, kwamba kinaweza kuwa kibaya zaidi ama kizuri kwake. Damian alikubaliana na huyu bodaboda na safari ikaanza mara moja. Walikuwa wanatumia njia za uchochoroni kufika huko dukani kwa bosi wake na Damian. Wakati huo sasa, muda uliopita, Mdee akiwa dukani mara kwa mara alikuwa anampigia simu mke wake na kumuuliza kilichokuwa kinaendelea na kitu gani, ambapo tayari mke wake alikuwa ameshamweleza jinsi polisi walivyofika pale nyumbani, walifunga mlango wa chumba cha Damiani. Ilikuwa ni mara baada ya kumkosa yeye Damiani. Na tumeshafika sasa hapa hospitali na sasa polisi wanaenda kumkamata Damiani. Hayo yalikuwa ni maelezo ya mke wake na bwana Mdee. Wakati Mdee akiwa anaendelea tu kusikiliza taarifa ya kwa hospitali, mara kwa kutumia vioo vikubwa vya madirisha ya duka hilo akaliona gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 ilikuwa linaingia pale dukani na likapitiliza upande wa nyuma katika maegesho ambayo haya hutumiwa na bosi wao peke yake. Ukweli Mdee alishtuka kweli kweli mara baada ya kuona hilo gari. Hiyo yote ilikuwa ni kutokana na mambo mawili. Moja ni kwamba Joakim hakuwepo muda ule, na ilikuwa ni kosa kweli kweli kutoka wakati wa kazi, labda itokee tu uwe na dharura ya kutoka. Lakini pili, Mdee alikuwa anafahamu vizuri kabisa meneja wake Joakim jinsi alivyokuwa anahangaika kuweka mahesabu yake sawa kutokana na fedha nyingi ambazo alikuwa ametoa bila sababu. Lakini Mdee asingejua kabisa kama bosi wake yuko mwenyewe ndani ya gari ama yuko na mtu mwingine, na pia asingeweza kabisa kumuona akiwa katika hali gani, yani ametabasamu ama alikuwa amenuna kutokana na gari hiyo kuwa limepandishwa vioo vyake ambavyo vilikuwa na giza, yani tinted. Mdee akalisindikiza tu gari hilo kwa macho mpaka lilipopotelea upande wa uani wa duka hilo kubwa la kisasa lililokuwa na nguo nyingi na vipodozi vya kisasa kabisa. Hapo Mdee sasa kwa haraka haraka akatazama kushoto na kulia kama kulikuwa na muuzaji mwingine yupo karibu. Alimuona muuzaji mmoja wa kike, akamsogelea kwa haraka haraka akimwacha mteja ambaye huyu alikuwa anahitaji huduma. Leo naona mtu mfupi amepatikana, alizungumza vile Mdee kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa umbea na ushauku na kuivi, na alikuwa anatoa simu yake na kupiga kwa Joakim Na kwa yule muuzaji mwenzake alikuwa anaishia kuguna tu. Simu iliita kwa muda mrefu bila kupokelewa, na kabla haijakata alionekana Joakim alikuwa anaingia mle dukani kwa mwendo wa mbio mbio na kupitiliza upande wa ofisini mwake, na huko usoni mwake alikuwa anaonekana wazi kuchanganyikiwa kwa hofu kweli kweli. Ni wazi kabisa kwamba bosi wake alikuwa amempigia simu mara tu baada ya kumkosa. Muone sasa hata tumbo lake linavyocheza, alizungumza vile Mdee akimalizia kwa kicheko cha chini chini. Huyu mhudumu sasa hakushangaa, maana alikuwa anamfahamu vizuri kabisa kwamba Mdee alikuwa ni rafiki mnafiki na alikuwa ni kigeugeu kweli kweli, ambaye huyu alikuwa anatumia urafiki wake na Joakim kuwafukuzisha kazi wafanyakazi kadhaa pale dukani kwa taarifa za uongo pamoja na za umbea. Mara baada ya kumaliza matibabu sasa, Latifa pamoja na mke wa Mdee walitoka pale hospitali na kusimama barabarani, na huko Latifa ambaye alikuwa amejaa bandage uso mzima akizuia mishono mbalimbali, alikuwa anapiga simu kwa Joakim, simu ambayo haikupokelewa kabisa licha kurudia mara kadhaa, lakini haikupokelewa kabisa. Ndipo sasa alipopata wazo la kupanda daladala na kuelekea nyumbani kwao, ambako huko alifika kwenye chumba cha mke wa Mdee, maana mlango wa chumba ambacho sasa alikuwa na kiita chake ulikuwa umefungwa, na ulikuwa umefungwa kwa funguo kabisa ambazo hizi alikuwa nazo Joakim. Latifa alijilaza juu ya kochi chakavu la watu wawili ambalo hili ni pacha la lile jingine la mtu mmoja, ambalo hili sasa uchakavu wake ulizidi lile la watu wawili. Kochi ambalo ukikaa kwa dakika 10 lazima uwe umeshapiga chafya 20 ama 30, ama ukikaa zaidi ya dakika 10 basi ukitoka hapo lazima ukajifukize na nyungu kutokana na vumbi ambalo limejaa kwenye kochi hilo. Hata sijui ni kwa nini apokee simu zangu, alikuwa anawaza vile Latifa, ambaye huyo mara kwa mara alikuwa anajaribu tena kupiga simu kwa Joakim, simu ambayo alikuwa anaita mpaka inakatika kabisa bila kupokelewa. Mara baada ya kula chochoro kwa chochoro, hatimaye sasa Damiani pamoja na bodaboda wake wakaibukia Mbezi na moja kwa moja wakaelekea barabara ya Goba, mita chache kutoka stendi ya zamani ambako huko sasa kulikuwa na raundi ya bauti. Wakaibukia kwenye eneo la mbele la duka kubwa la kisasa ambalo hili lilionekana kupokea wateja wengi ambao hao walikuwa wanaingia na kutoka, na sasa walisimamisha bodaboda yao karibu kabisa na maegesho ya magari. Sasa naanzaje hapa kaka? Alizungumza pale Damiani, na huko alikuwa amesimama pembeni ya pikipiki na mwenzake alikuwa amekaa bado kwenye pikipiki hiyo. Sasa hapa waingia ndani kabisa, alafu omba kuonana na mmiliki wa duka kabisa, alizungumza pale huyu dereva wa bodaboda. Poa basi wacha niende, alizungumza pale Damiani, na huko alikuwa anapiga hatua kufuata mlango wa hili duka, lakini hatua mbili tu mbele alizopiga akajikuta akiwa anasimama ghafla, na alikuwa anatazama mbele yake sehemu ambayo lilikuwa limetazama Toyota Vitz kwa macho ya mashaka na wasiwasi kweli kweli. Huyu mpuzi si atakuwa humo ndani jamani, alikuwa anawaza vile Damiani, na huko alikuwa anatazama ndani kupitia dirisha. Alimuona Mdee akiwa busy tu na wateja waliokuwa wamejaa mle ndani. Hapo sasa Damiani aligeuka kwa haraka na kurudi pale ambapo alikuwa ametoka, yani kwa yule dereva bodaboda. Kaka, hapa hapatufai kabisa hapa, hebu tuondoke haraka hapa, alizungumza vile Damiani, na huko alikuwa anakaa kwenye bodaboda ile. Hoya, kwani kuna kitu gani? Aliuliza vile bodaboda, na huko alikuwa anawasha pikipiki na kuondoka kwa haraka kweli kweli. Joakim yuko ndani, nimeona gari lake pale. Akiniona tu lazima atawaambia polisi, alizungumza vile Damiani kwa sauti iliyokuwa na mashaka makubwa na wasiwasi wa hali ya juu, na huku alikuwa anapishana na gari moja la polisi aina ya Nissan Safari Wagon ambalo hili sasa ndani yake kulikuwa na watu kama watatu na ilikuwa linaingia pale dukani. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 6 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ni Kweli Inauma. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Simulizi hii kama unahitaji basi inapatikana kwenye application ya SMX app kuanzia sehemu zijazo za mbele zimeshatoka, lakini hapa YouTube tunasubiri kidogo, ila huko mbele kote kumeshamalizika kwenye application ya SMX app.